Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nasi sote.
Amen.
Barikiwe sana. Kuna somo la mchana huu, lakini awali ya yote nishukuru kwa ajili ya ukubali wa Mchungaji Chamba kuja kushirikiana nani kwa kazi ya huko Sumbawanga. Sumbawanga ndilo eneo langu la kazi nilipokuwa nimeitwa kuwa mtendakazi, ndio eneo langu la kazi la kwanza, ijapo nilitangulia kusafiri na wazee miaka hiyo ya nyuma kwenda mpaka Upareni huko, lakini kuhama na maisha yangu na familia ni hili la Sumbawanga. Lakini nilipokuwa na kule Mwanza pia tulikuwa tunatembea, tunakuwa hivi na Chamba, tunatembea kwa mguu kuzunguka ule mji wa Mwanza. Sasa nilipokuwa natembea nabeba mikoba yangu, nikamwambia sasa hii mikoba nakuachia. Na leo si ameibeba jamani? Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Tunafurahi sana tunapoona vijana wanafuata nyayo zetu, na sisi tukiwa tulitangulia kuzifuata nyayo za watangulizi wetu. Shikeni ukweli, ishini kulingana na ukweli, na Mungu atawabariki sana. Mchana huu wa leo tutakuwa na somo linalosema Yesu amweka huru mwanamke. Yesu amweka huru mwanamke aliyefumaniwa.
Mwanamke.
Anamweka nini?
Huru.
Huru. Tufungue sote pamoja na tumuone Yesu kupitia somo katika Yohana Mtakatifu sura ya 8. Kusoma sio tatizo, ila kuelewa fasiri ndio tatizo. Sasa tuwe pamoja katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 8. Tutuame sote pale na leo tuwekwe huru na Bwana Yesu. Anasema kuanzia mstari ule wa pili, niombe msomaji.
Anasema hivi: hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje?
Asante. Yesu alikuwa katika kufundisha, tena ilikuwa ni asubuhi, sio mchana wala jioni, ilikuwa asubuhi. Ameingia hekaluni na watu wakamwendea, naye akaketi akawa akifundisha. Mara nashangaa msafara mwingine unakuja. Huu msafara ni wa waandishi na Mafarisayo. Wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakati wa Yesu anafanya nini? Anafundisha, lakini wao wakaja na swala lao wakamweka katikati. Anasema wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Mwalimu, wasemaje? Unapotafakari, tafakari kwamba ningekuwa ni mimi nimewekwa katikati ya watu, alafu nina maulizo yanaulizwa kwa mwalimu, yanasema, mwalimu nasemaje? Torati ya Musa, Musa alituamuru kwamba watu wa namna hii lazima wapigwe kwa mawe, wewe wasemaje? Huyu msikilizaji anasikiliza maneno ya wale washtaki wake, amesimamishwa katikati, anasubiri nini? Anasubiri hukumu yake itamkwe na utekelezaji wa adhabu ukamilike. Hapo hahesabu saa, anahesabu sekunde zinazozungumzwa zile, hata huenda dakika isiishi, na watu wamkurupukie wampige kwa mawe. Lakini swali linakuja kwa Bwana Yesu, anasemaje? Hili ndilo swali. Yesu amesikia, mwanamke amesikia, watu waliokuwepo pale wamesikia, maana haikuwa kwa siri sasa. Na Mafarisayo na wale waandishi ndio washtaki. Mwanamke yule tunaweza tukaungana naye tukatafakari, tukafikiria ilikuwaje kwake, alikuwa anaonaje kwake. Amesikia wale, lakini anatafakari, anafikiria, sijui huyu atasemaje, lakini mawazo yake anajua kabisa, mimi hapa ni wa kufa, ni wa kufa mimi. Tusome mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema, basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje?
6.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Asante. Mwanamke ametamkiwa hukumu iliyoandikwa katika Torati ya Musa. Sasa Yesu inasema hapa mstari wa 6 anasema nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika ardhi. Yesu hajawajibu. Anaandika wapi? Katika ardhi. Anaandika. Twende kwa point. Anaandika. Wanaona wale Mafarisayo anachelewa. Mstari wa 7 anasema, nao walipozidi kumhoji, wanamhoji nani?
Yes.
Tunasema mwalimu, mwanamke wa namna hii alitakiwa apigwe kwa mawe, wewe unasemaje? Yeye anafanya nini?
Anaandika.
Tumekuuliza mwalimu, usitucheleweshe. Tunauliza watu aina hii waliambiwa wapigwe kwa mawe, wewe unasemaje? Ndivyo Biblia yangu inavyosema hapa. Inasema nao walipozidi kumhoji, ilibidi afanyeje? Anasema alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Kwa pamoja. Awe wa kwanza kumtupia jiwe asiye na dhambi. Alafu akainama tena akaandika kwa kidole chake katika ardhi, maana walikuwa wanamsumbua. Tuambie, watu wa aina hii wapigwe mawe. Sasa tupe jibu. Walikuwa machachari. Tupe jibu, watu wa aina hii. Yesu ikabidi ajibu. Akamwambia sasa, asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Alafu akainama tena na andika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke amesimama hapa. Maisha yake ndio ya mwisho, ni ya kuaga. Lakini akasikia maneno ya Bwana Yesu, hayakusema apigwe, lakini anasema asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga. Akainama na andika. Tuendelee msomaji.
Mstari ule wa
9.
Wa 7 haujaisha.
Twende wa 9.
Wa 9. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja.
Asante. Kwanza waliposikia lile neno linalosema asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe, nini kikatokea? Anasema wakafanya nini?
Wakashtaki.
Dhamiri zao zikashtakiwa. Maana yake akili zao zikakumbuka historia ya maisha yao. Je, akili, moyo. Akili inatunza kumbukumbu. Hivi mimi sina dhambi, sijatenda dhambi. Na zingine zikainuka. Jana ulikuwa unafanya nini? Jana ulikuwa unafanya nini? Juzi nini ilikuwaje? Na wewe saa hii umetoka wapi? Na wewe mwenyewe hapo unamtamani huyu mwanamke. Zote zikasomeka pale pale. Kila mmoja akajihoji binafsi. Sema hivi sina dhambi ninazo. Dhamiri kajibu, una nini? Msomaji, tuendelee.
Wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao, akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati.
Asante. Wakaanza kutoka wazee. Waliokuja ni nani? Washtaki wa mwanamke walikuwa ni nani? Mnasoma. Waandishi na yani Mafarisayo ni watu wana sheria, wabobea wa dini. Waandishi ni wabobea wa nini? Lakini walipokutana na Bwana Yesu, kijana wa Nazareti, mwana wa Mungu katika umbo la mwili, alipowauliza hilo swali, liligonga katika maisha yao, liligonga katika mioyo yao, liligonga katika akili zao. Wakajihoji, inawezekana nikainua jiwe kumpiga huyu mwanamke? Kakuta hapana. Wakaanza mmoja baada ya, wakianzia nani? Alafu hatua kwa hatua wakaondoka wote waliokuja, wote wakaondoka.
Sasa akabaki yule mwanamke na nani? Na Yesu. Amebaki. Maneno ya Yesu. Tuone anasemaje. Mstari wa 10.
Anasema Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Yesu akajiinua alivyokuwa anaandika pale. Kuna mambo aliyokuwa anaandika. Alipojiinua anamuona yule mwanamke yuko peke yake na amebaki amesimama pale, anasubiri hukumu yake. Na anasubiri huenda Yesu sijui atasemaje na yeye. Wale wote wamekimbia. Wote wameondoka. Akasema, wako wapi wale washtaki wako? Si kulikuwa na watu waliokushitaki? Wako wapi waliokuhukumu kuwa na hatia? Hili ni swali linaenda kwa nani? Kwa mwanamke. Wako wapi wahukumu waliokuleta? Wako wapi? Mstari wa 11. Jibu la mwanamke.
Mstari wa 11 anasema, akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikukuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Akamwambia, hakuna Bwana. Ndio jibu la mwanamke. Hakuna Bwana, hayupo yeyote. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, nenda, wala usitende dhambi tena.
Zako.
Nenda. Neno la kuwekwa huru. Na mimi sikuhukumu. Enenda, lakini usitende dhambi tena. Bwana Yesu anatuambia mchana huu, na mimi sikuhukumu. Enenda nyumbani, lakini usitende dhambi tena. Tunapata taarifa hizi za wenzetu waliomwona Yesu, waliowekwa huru. Tunazipata taarifa hizi zilizowageuza maelfu ya watu. Tunazipata taarifa hizi zilizowasogeza wenye dhambi wakakutana na Yesu na sasa wanasubiri uzima milele. Nini tunachojifunza kutokana na taarifa hii? Hii ni habari njema. Mkisikia habari njema, hii ndio habari njema. Good news inayotoka midomoni mwa Yesu. Jamii ya kinadamu inahitaji habari njema, inahitaji wokovu, inahitaji maneno ya kutia moyo. Roho zilizochoka, shetani ameziburuza, zimekosa matumaini, kila zikiangalia ni majanga tu. Muumbaji anaumia. Sasa tunachokiona, watu wa Mungu, mchana huu wa leo, hawa Mafarisayo wamemfumania, wamemleta kwa Mwokozi wa roho za watu. Wao wamemleta kwa kumshtaki. Kumbe kosa la mwanamke lilimuongoza kupata uzima milele. Huenda asingekosea lile, asingempata Yesu. Lakini kosa lililolifanya, wale wakamkamata tena wanambruta, twende twende. Wakafika, Bwana Yesu anafundisha, huyu hapa Tunataka tuulize watu aina hii. Kumbe wakati wanaposema watu wa aina hii wapigwe mawe, kumbe anajisemea mwenyewe kwamba mimi mtu wa aina hii nifanyweje? Saa yoyote ya Yesu ilikuwa mawazo yake ni kuokoa roho za watu. Haijalishi mtu ana dhambi za aina gani, yuko kiasi gani, amechafuka kiasi gani, mkono wa Yesu ulikuwa unawakumbatia wote waje kwake. Bwana Yesu anasema, nalikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mwanamke huyu wakati anafikiria mwisho wa maisha yangu, kumbe ameletwa kwa Mwokozi wa nafsi yake. Kosa lake likampeleka kukutana na mkombozi wake. Wale wakati Bwana Yesu amesema asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe, wakatoroka badala ya wao wenyewe wajisalimishe kwa Yesu. Yule mwanamke na dhambi zake amekutana na mbeba dhambi zake. Wale kwa sababu ya kujifanya wana haki wakarudi na makosa na dhambi zao. Wale walikuwa ni vyombo, washtaki wale walikuwa ni vyombo vya kumfanya mwanamke akutane na Yesu. Bwana Yesu ana nini? Bwana Yesu ana msamaha. Bwana Yesu hakutamka hukumu tena. Hakuanza kumuuliza, hebu mwanamke, nataka nikuulize, ulianzaje kufanya mambo kama hayo? Lakini Bwana Yesu hana maswali hayo, kazi yake ni kuokoa. Mwanamke yule ambaye alikuwa anatetemeka, anaona mwisho wake umefika, na sasa anasikia maneno ya mwangu wa sauti ya mkombozi wa ulimwengu, muumba mbingu na nchi na maulimwengu yote, anatamka anasema, na mimi sikuhukumu. Bwana Yesu anatutamkia, kama tunajua maisha yetu yalivyo, badilika kuanzia leo. Chukua nafasi yako leo. Usikumbuke habari zako. Unapokumbuka ni shetani anakushtaki. Mwangalie Bwana Yesu. Utaeleza mangapi kwa Bwana Yesu? Bwana Yesu anakufahamu vizuri zaidi kuliko hata ungeweza kujieleza. Lakini chukua nafasi yako leo. Mpokee Bwana Yesu. Mwanamke huyu saa ile anaambiwa, na mimi sikuhukumu, enenda nyumbani kwako, ila usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Hebu tutafakari, ni nini tunachojifunza hapa? Kosa lake lilimuongoza kwenda kwa mkombozi wa ulimwengu. Wale watu waliokuwa wakimshtaki kumbe walikuwa ni vyombo vya kumsindikiza mwenzao apate uzima wa milele. Na wale wanakimbia wanarudi, wanamwacha mkombozi, badala ya wao na wao wenyewe wajisalimishe kwa Yesu. Wakarudi, wamemsindikiza mwenzao kupata uzima milele. Wapenzi, hebu tutafakari ni namna gani huyu mwanamke alivyoambiwa vile na kwamba nenda zako. Mtu aliyekuwa wakufa sasa anaambiwa nenda usitende dhambi tena. Hebu tutafakari maisha yake aliyaona ni ya nani? Tuko pamoja? Maisha yake anayaona kwamba kuishi kwangu ni Kristo, sio mimi tena. Kama ni mimi, maisha yangu nilikuwa mtu wa kupigwa mawe, na sasa maisha haya nilionayo ni ya Mwokozi huyu aliyeniokoa na wale watu. Mwanamke yule alitoa maisha yake kwa Yesu. Mwanamke yule aliona sasa maisha yake yote aliyonayo ni kwa sababu ya Bwana Yesu. Na sisi kwa utambuzi huu, iwapo tunaelewa mazingira tuliyotoka, Na Bwana Yesu ametuita hapa, ni lazima tutambue ya kwamba sio katika maisha haya tulionayo ambayo tulikuwa nayo huko, maisha haya yawe ni ya Bwana Yesu, sio sisi tena. Paulo akiwa anaelewa anasema hivi, nimesulubiwa na Kristo. Paulo alijielewa kwamba yeye alikuwa mtesaji wa kanisa, ni muuaji, akijihesabia haki, akiliwinda kanisa la Mungu, lakini nuru ikamtokea. Je, ingemwangamiza moja kwa moja ingekuwaje? Angempata mkombozi? Maana alikuwa anashindana na Mwokozi. Lakini kwa rehema za Mungu, kwa rehema za Mungu akampofusha ili aadibishwe katika shule ya Kristo. Na kutokana na hayo, Paulo maisha yake anasema nimesulubiwa pamoja na Yesu, sio mimi tena, Kristo yu hai ndani yangu, na uzima huu nilionao katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda akafa akaniokoa mimi. Sio maisha hayo. Muda mwingine anasema mlikuwa mnanitambua zamani kwamba nilikuwa vile, sio mimi tena. Hata kama ninaenenda kwa jinsi ya mwili, sio mimi tena. Mwanamke huyu aliyempata Yesu, wale wote waliomtambua, muda ule mfupi alikuwa ni mwingine. Maisha yake yamechukuliwa na Yesu, sio yule mwanamke, ni Yesu yuko ndani yake. Mwangaza wa nuru wa neno lile linalosema na mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena, lilitia uzima ndani yake. Hebu tuongeze mstari wa 12. Anasemaje pale Bwana Yesu? Mstari wa 12.
Mstari wa 12 anasema, nasoma. Basi Yesu akawaambia tena.
Bwana Yesu akawaambia tena, akasema,
Akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
Anayenifuata hata kwenda gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Bali atakuwa na nuru ya uzima. Kuwa na Yesu ni kuwa na nuru ya uzima. Kuwa na Yesu ni kuwa na uzima. Watu waliuliza wakasema, hivi uzima wa milele unakujaje? Akawaambia, hauji kwa kuchunguza chunguza, uzima wa milele uko ndani yenu. Tulipompokea Bwana Yesu kwa kuyasikia maneno ya uzima, uzima wa milele uko ndani yetu. Bwana Yesu aliona jamii ya kinadamu iliyochoka, iliyolemewa, yenye masumbuko mengi, yenye mashtaka mengi. Shetani ameivuruga, ameiharibu. Na inawezekana katika maisha haya kila mmoja anavyojitambua jinsi shetani alivyomvuruga, na shetani ndiye anakuleta tena kukushitaki. Mwambie shetani, ninaye Yesu, ninaye Yesu aliyetoa maisha yake, mkombozi wangu. Ijapokuwa mimi ni mwenye dhambi, lakini nashukuru alinikomboa. Tunahitaji kumwinua Yesu. Tunahitaji kumwinua Yesu mbele ya shetani. Yesu anapoinuliwa, jina hili linatajwa, mashetani yanakimbia. Mchana wa leo Bwana Yesu anasema, na mimi sikuhukumu, enenda usitende dhambi tena. Na mimi sikuhukumu. Bwana Yesu anasema, na mimi sikuhukumu, na mimi sikuhukumu, enenda. Inawezekana unakumbuka maisha yako, inawezekana unakumbuka makosa yako, lakini muda umefika wa tamko la Yesu, maamuzi. Na mimi sikuhukumu, enenda usitende dhambi tena.
Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Hebu na tusimame. Walio tayari. Unajua maisha yako, si kwa kosa kama hili. Najua maisha yako ya siku zote yalivyo. Kuna mambo ya zaka, kuna mambo ya sadaka, kuna mambo ya afya, kuna mambo ya sabato, mambo mengi, kumkosea Mungu, hizo zote ni dhambi. Tunahitaji kufanya maagano na Mungu leo, sio kesho. Ya kesho hatuijui, tunaijua ya leo. Mungu na wabariki. Nitaomba hapa kwa ajili ya hayo, na kila mmoja anavyokumbuka maisha yake, ungama. Sirudie tena kutenda dhambi. Muda wa kutenda dhambi umekwisha. Muda wa kufanya dhambi umekwisha. Muda wa kucheza na dhambi umekwisha. Kurudi nyumbani kupo karibu, kumefika. Hebu tukakutane nyumbani. Mawazo yetu yawe ni nyumbani. Maisha ya dhambi yakome katika maisha yetu. Mwambie Bwana Yesu, komesha dhambi ndani yangu, niwe na mawazo ya mbinguni. Tutapiga magoti hapa. Ninapoomba hapa, taomba wachungaji, tutaomba maombi mafupi mafupi. Tusirudie kucheza cheza na dhambi, muda umeisha. Tuwe na maamuzi magumu. Yesu anarudi. Tutapiga magoti hapa, na wewe ukijua makosa yako ungama mbele za Mungu. Tusirudie kutenda dhambi tena. Bwana Yesu anatutamkia, na mimi sikuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Tunafanya makubaliano leo na Mungu natusaidia. Tupige magoti tuombe. Mchungaji Pastor, taanza maombi mafupi, chamba waje ataomba nami nitaomba.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu sana, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kutupatia kibali cha somo la pekee, jinsi ambavyo umetuonyesha mwanamke huyu aliyekuwa akifanya dhambi na jinsi ambavyo Mafarisayo waliokuwa wamemburuta kumleta kwako, na sisi jinsi ambavyo tunafanana na mwanamke huyu, tumeendelea kufanya dhambi na tunakuja kwako na tumetambua kabisa kwamba tumekukosea. Tunaomba Bwana ukatusamehe, tutakase kila mmoja aliyepiga magoti hapa. Unamfahamu vizuri katika maisha yake, pengine amekukosea katika namna moja ama nyingine. Unajua mawazo yake, unajua fikra zake. Bwana ukatutakase. Tunaomba ukatukubali katika sabato ya leo, ukatupokee na kutupatia Roho wako Mtakatifu ili akaweze kubadilisha tabia zetu na zikaweze kufanana nawe. Tunapoanza upya sasa, Roho wako Mtakatifu akaendelea kutawala mawazo yetu na akili zetu. Twaomba haya machache katika jina la Yesu, amen.
Amen. Baba yetu na Mungu wetu uishi mahali pa juu sana, kwa njia ya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tumepiga magoti mbele zako zaidi sana kwa ajili ya somo kubwa ambalo limesikika leo, jipya kabisa katika maisha yetu. Wewe Kristo ndiyo Bwana harusi, ndiyo Bwana wa kanisa lako, ndiyo mwenye mji, ndiyo kiongozi, ndiyo unayetulisha. Lakini bado mimi na wewe tuliopiga magoti mbele zako tumekuwa wazinzi kwa kuacha sheria yako. Tumekuwa wazinzi kufuata kwa bwana mwingine ambaye ni Shetani. Na kwamba leo Baba tufanyie wepesi kwa upande wako. Naomba kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu, tunaendelea kukushukuru kwa kupitia jina la thamani la Kristo ali Mwokozi wetu. Asante kwa ujumbe wa wokovu. Wewe hujatuhukumu, bali unatuambia tutubu dhambi zetu na tusitende dhambi tena. Tusaidie Baba kusimama imara kuanzia sasa. Umetukumbusha na unatuhakikishia kwamba wewe umetusamehe dhambi zetu.
Na sasa tukasimame imara kwa kutetea kile ambacho umetupatia. Asante Baba kwa sababu unatupenda na unatujali. Tunakushukuru kwa yote, ni katika jina la Yesu tunakushukuru. Amen.
Amen.
Baba mtakatifu naishi mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nikiungana na wenzangu waliotangulia, Bwana wetu unayetuita mchana wa leo na kutupa maneno ya matumaini ya msamaha, unayejua kila mmoja aliyekuja kuabudu hapa na maisha yake unayafahamu kuliko ambavyo angeweza kujieleza mbele yako. Na inapofanyika toba na maungamo na kukata shauri la kukufuata Mwokozi wetu hata uzima wa milele, Bwana, sikia toka mbinguni, ukalisamehe kundi lako, ukaliachilie kundi lako, kundi la urithi wako, ukatusaidie pamoja nao na sisi kwa ujumla na familia zetu ambazo tumeziacha, ukatukumbuke katika ufalme wako. Katuandike e Bwana majina yetu katika kitabu chako cha uzima, asiwepo mmoja wa kukosa. Furaha hii tunayoiona duniani, tusaidie tukaweze kukutana nyumbani. E Bwana, komesha dhambi katika maisha yetu, tukawaze ya mbinguni, tukaipe bye bye dhambi, tukakuishie Mungu wetu, tukasulubiwe na wewe kila siku tukikufuata mkombozi wetu. Amani na neema yako ikatawale kila mmoja kwa jina lake, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hili ndio ombi na hitaji letu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunashukuru kwa ujumbe mzuri ambao tumepewa mchana wa leo wa matumaini ya pekee kwamba kila mmoja wetu tukaanze upya hivi ambavyo tunavyoona field imeundwa.